Tizama ndugu zetu wamepoteza uhai jana, wameanguka wote maji, alionusurika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala.
DUG TV1.
Harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi pamoja na DUG TV1. Miski ya Roho, unachomokaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu alladhi ballagha risalah wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad pia na ahali zake na maswahaba wake. Pia twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wema. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia sawa sawa na kuihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masira na maisha yetu yanaelekea akhera. Unwani ya khutba yetu inazungumzia al-imanu bil yawmil akhir, imani ya kuamini siku ya mwisho, imanu bil yawmil akhir. Naam. Imanu bil yawmil akhir ni katika vitu muhimu sana katika vitu vya imani, katika nguzo za imani imechukua nafasi kubwa mno. Yani maisha ambayo tunaishi Waislamu duniani ni kwamba tukiwa vizuri, tumefanya ibada yetu vizuri, basi akhera itakuwa ni jambo lepesi. Lakini kama tukaa vizuri duniani na matendo yetu yakiwa mabaya, basi akhera itakuwa ni msiba. Allah tuepushe nao. Wa amma taarifuhu, namna inavyoeleweka imanu bil yawmil akhir, huwa yawm al qiyama, ni kuamini matokeo ya siku ya kiyama, alladhi yub'athu fihi an-nasu lilhisabi wal jazaa, ambayo ni siku watu watafufuliwa na kila mtu atalipwa sawa na aliyekifanya hapa duniani. Yani imanu bil yawmil akhir ni kwamba ni siku ya mwisho baada ya watu kuwa wamefufuliwa, kila mtu atapata hesabu yake ya aliyoyafanya duniani, na baada ya kupewa hesabu ni jazaa, ni malipo, imma fil janna wa imma fi nar, imma peponi, Allah tujalie kuwa miongoni mwao, wa imma annaru, au motoni, Allah tuepushe na moto wa jahannam. Waheshimiwa Waislamu, kwa nini imeitwa yaumul akhir? Kwa nini imeitwa yaumul akhir? Li'annahu la yujad la yaumu ba'da, hakuna siku nyingine baada yake.
Ni siku moja, miqdaruhu sawa na miaka 50,000 ya duniani. Wallahu a'lam. Haithu yastaqarru ahlul janna fi manazilihim, watu wa peponi watakuwa katika makazi yao na watu wa motoni watakwenda sehemu yao. Wa amma al-imanu bihi mujmalu wa tafsila, namna kuiamini siku ya mwisho lazima iwe na maana au hali ambayo itakayotokea siku ya mwisho. Kwa nini tunaamini? Jambo la kwanza, itikadi ya kuamini siku ya mwisho wa tasdiqul jazim biitiyanihi wa bijamii tafasili wal amal biujubi, ni kuhakikisha kwamba umeamini kikweli kweli habari ya siku ya Kiyama, ni kuiamini kikweli kweli habari ya siku ya Kiyama kwamba itakuja na wala la raiba fi, hakuna mashaka katika hiyo, na kuyatekeleza ambayo yanaweza katusaidia kule mbele, kwa sababu duniani kwa sasa tunapokuwa tungali duniani, yaumul amal ni wakati wa kufanya matendo. Yaumul qiyama, siku ya Kiyama ambayo ndio siku ya mwisho. Yaumul jaza ni siku ya malipo. Baada ya mtihani umemalizika, watu wanalipwa sawa na vile walivyoyafanya. Wala mafuhumu al-imanu bil yawmil akhir, kwa kutaka kuielewa imanu bil yawmil akhir sawa na wanazuoni walivyotabahari swala hili kusema ni swala ambalo ni jambo ambalo limechukua mambo mengi sana. Akhbaru dhalika al-yawmi ni kuamini habari zote ambazo ziko katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo habari hizi zitakuwa zimekuja katika vitu viwili, Qur'ani na Sunna, kwamba utakuwa mwaminifu katika Uislamu kuyaamini yale ambayo yamezungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kutokana na tukio la siku ya Kiyama. Ama yale ambayo yamezungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anazungumzia habari ya siku ya Kiyama, wama yataallaqa bihi, na vitu na matokeo mbalimbali ambayo yanafungamana na siku ya Kiyama. Minha ashratu saa, alama za Kiyama ambazo zinaonekana duniani, inabidi kuziamini kwamba akhera au kiyama kipo. Kwa hiyo utaingia katika fungo la kuiamini siku ya Kiyama kutokana na baadhi ya matokeo ambayo yamezungumziwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Miongoni mwazo matokeo hayo ashratu saa, kuamini matokeo na alama za dalili za kuja Kiyama. Wa bil mauti, kwamba kuamini kifo na kufufuka. Wa baadahu wa min fitnati alqabri, vile vile kuamini habari za barzakhi ambayo ni habari za siku ya kaburini, habari za kaburini. Kwa hiyo utakapokuwa auamini habari za kaburini, umepinga baadhi ya aya za Qur'ani ama ukampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama yako baadhi ya makundi katika Uislamu ayathibitishi habari za siku, habari za kaburini, yani adhabu za kaburini ama neema za kaburini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kaburi ni katika mabustani ya peponi na kaburi ni katika mashimo ya motoni. Ziko ahadithi Ziko aya vile walivyofahamu waja wema ambao ni masahaba radhiyallahu anhum na wanazuoni wakawafata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yako baadhi ya madhehebu ya Kiislamu yanapinga adhabu za kaburini, na haya tutayaona katika hutuba zetu zitakazokuja, sababu tumeanza hii imanu bil yawmil akhir pointi kwa pointi. Na niseme tu katika hili kwamba yanapozungumziwa madhehebu au yanapozungumza itikadi ya madhehebu si matusi aslan, sio matusi, kwamba dhehebu hili msimamo wake katika hili ni hili na dhehebu hili msimamo wao ni huu, aya ambazo wanazotumia dalili zao ni hizi, watakuwa wamepitiwa au wameelewa, na waliokosea dalili zao ni hizi, lakini mafumu yao hawakupatia. Tunataja jina, mfano Ansarullah, wao hawathibitishi adhabu ya kaburini. Tunazungumzia Waislamu kwamba sio matusi aslan, tunataka tuelewe, kwa sababu kuna mtu anakaa anazungumza, lakini watu wanapokuwa wanaweka bayana, mtu anatafasiri vingine. Msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa katika adhabu au neema za kaburini, Ahlu Sunna wal Jamaa tumekubali sawa na walivyofahamu masahaba. Kwa hiyo msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa ni kukubali neema za kaburini kwamba zipo na kukubali kwamba kaburini ipo adhabu. Msimamo wa Ansarullah na mengine makundi kama Mu'tazila, tutayataja kila kundi na hali yake. Mu'tazila na baadhi ya makundi na baadhi ya firaku ndogo ndogo zimepinga kwamba kaburini hakuna adhabu. Hutuba itakayokuja baadaye. Habari za kuamini siku ya mwisho, wa binafkhi suri, ni mgurumo ambao utakaopigwa na malaika Israfili kuweza kuwanyanyua watu kutoka katika min al-ahdathi ila rabbihim yansilun, kutoka katika makaburi yao kuingia katika uwanja wa hisabu. Miongoni mwa kuamini habari za siku ya mwisho ni kuamini kwamba hisabu ipo, mizani ipo, kuamini kwamba watu watapewa vitabu vyao vya amali zao walizozifanya duniani. Wabisirati, kuamini kwamba ipo njia maalum ambayo itakayokufikisha wewe katika aljanna, ama utakapokuwa umeshindwa kupita katika hiyo njia, ndani ya moto ndio sehemu yako. Miongoni mwa neema au katika kuiamini siku ya mwisho ni kukubali neema kubwa zaidi ya neema zote, alladhi a'lahu nadhuru ila rabbihi azza wa jalla, ni kuweza kuonekana kwa Allah azza wa jalla. Na hili yako makundi katika Uislamu wamepinga kwamba Mungu haonekani siku ya Kiyama. Tutaleta dalili zao katika hotuba itakayokuja. Naam. Ndugu zangu Waislamu, kama kumekuja baadhi ya itikadi ndiyo madhehebu. Huyu anatoka na kwenda katika Ahlus Sunna wal Jamaa sawa na itikadi yake, na huyu anakwenda katika makundi mengine sawa na itikadi yake. Lakini mtu unapokuwa umekamata Itikadi ifate vizuri na uhakikishe kwamba hii ndiyo itikadi yangu. Sio chukua itikadi imani lakini hauijui imani. Na ndio maana makundi ni mengi katika Uislamu. Tunataka tupate fursa mara kwa mara kuzungumzia masuala ya itikadi, kwa sababu ni miongoni mwa vurugu za kijamii zinatokea. Watu wanapigana, watu wanakoseana kwa sababu ya masala haya. Lakini almuhimu ni mtu kufahamu itikadi yako inasemaje katika hili. Na ndio maana katika Ahlus Sunna wal Jamaa unaposema kitu, si tunatizama hichi kitu ni cha itikadi gani, itikadi ya mkono mwingine, tayari si tutakujua kwamba we ni fulani. Marahil dunia, marhala zake ni nne takriban. Marhala ya kwanza ambayo ni mtu kuingia ndani ya tumbo la mzazi wake mwanamke. Marhala ya pili ni mtu kuishi duniani, na marhala hii kila mtu anaishi sawa na alivyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wanatoka wamekufa ndani ya matumbo ya mama zao, wengine wanaishi kwa muda mfupi, na wengine wanafikisha miaka 100 na ziada, waliotangulia kabla yetu miaka 900 mpaka miaka 1000. Marhala ya tatu ni kaburini, na marhala ya nne ni kusimama mbele ya Allah azza wa jalla. Imamu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema, awwal al-adli, uadilifu wa kwanza kabisa aliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kifo. Kwa sababu katika majina ya Allah anaitwa al-adli, msawa, Allah azza wa jalla. Lakini usitafuti baadhi ya mambo ukasema kwamba Mwenyezi Mungu mbona hakuwa msawa katika hili. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu katika mambo yake. Lakini Imam Ibn Qayyim anasema uadilifu wa kwanza aliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni binadamu kufa. Zaliwa hauna baba, zaliwa hauna mama, wote ule lazima kifo, utafufuliwa, utakufa lazima. Kwa hiyo uadilifu wa Allah wa kwanza kabisa ni kwenda akhera. Naam. Suila Nabii sallallahu alayhi wasallam. Nabii sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, Nabii sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu habari za kiyama, kitatokea lini? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahzab, yasaluka an-nasu ani saa, unakuuliza habari za kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah. Mtume akajibu kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya kiyama anayo Mwenyezi Mungu. Wama yudrika, hakuna anayejua kitasimama lini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwamba kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, ila muda na tarehe hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasaluka nasu ani saa qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Kiyama kiko karibu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wa amma asma'u, ama majina ya siku ya kiyama, hapa ndio kuna siri zote za habari ya kiyama, kutokana na majina yake na hali yake, kwa sababu haya majina ya siku ya kiyama ndiyo yana siri kubwa kutokana na hali ya majina na tafasiri ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fahamu ya masahaba. Utakapoelewa sifa au majina ya siku ya kiyama, tayari utajenga kitu. Ndugu zangu Waislamu, haitawezekana itikadi utakayoiamini kama haufungamani sawasawa na itikadi ya kuamini vizuri siku ya kiyama, itikadi yako inaweza kuwa taabani sana. Yani unaweza kuwa uko taabani katika imani. Yani itikadi ya kuamini siku ya kiyama ndicho kitu ambacho kitakupa nafasi wewe Muislamu Kuyatenda matendo mazuri, kwa sababu hatari iko mbele, ni hatari kubwa sana. Lakini kama hukuamini siku ya Kiyama, huku utakuwa na baadhi ya itikadi, unaamini Mungu ni mmoja, Mtume Muhammad ni mtume, Qur'ani ni kitabu cha Mungu, lakini hauipi nafasi siku ya Kiyama, hauipi nafasi kubwa siku ya Kiyama. Itikadi yako ina upungufu wa hali ya juu sana. Lakini kama utakuwa umekaa vizuri ukaifata hali ya siku ya Kiyama, basi unaweza hata ukashindwa kunyanyua mguu wako kutembea ardhini. Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri akasema kwamba amekusanya majina na sifa za siku ya Kiyama 50 takriban. Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake akasema amekusanya majina 70 takriban, 70. Tizama jinsi walivyotabahari hao wanazuoni. Na haya majina jinsi yalivyo yamegawanyika katika vipengele vitatu, ama katika njia mbili takriban. Majina ya kwanza yamekuja ndani ya Qur'ani, yani zimekuja sura maalum ndani ya Qur'ani ambazo zinazungumza moja kwa moja kwamba ni sura ya Kiyama, japo kwa kutakuja vitu vingine ndani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia habari ya matokeo ya Kiyama sawa na jina la aya, sawa na jina la Qur'an. Kuna majina fulani ambayo yamekuja katika majina ya siku ya Kiyama kwenye aya fulani za Qur'an. Alafu kipengele cha tatu kimekuja kwa majina au sifa za Qur'an za Kiyama sawa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya majina, sababu hatuwezi kutaja yote, muda ni mfupi. Baadhi ya majina ya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura inaitwa Ad-Dukhan. Dukhani ni moshi. Dukhani ni moshi. Katika tafsiri ya Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, katika hii aya ya suratu Dukhan ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka sura yenyewe inaitwa suratu Dukhan, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fartaqib yawma ta'ti as-samaa bidukhani mubin, tahadharini na muiangalie, muwe katika makini Waislamu kwamba yawma ya'ti as-samaa bidukhani mubin, kwamba mbingu zitajaa moshi, mbingu zitajaa moshi. Imam Saadi katika tafsiri yake akasema wamekhtalifiana ahlul ilmi katika masuala, na kweli wamekhtalifiana, lakini tunachukua kauli moja. Wa amma dukhani, akasema ama huyo moshi unaokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama giza kwa watu ambao wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao itakuwa ni mtihani siku ya Kiyama. Moshi huu utawapata mujrimin, wale ambao ni watu waovu, na watajaa huzuni siku ya Kiyama baada ya kuona alama hiyo. Katika majina ya siku ya Kiyama, Alwaqia. Mwenyezi Mungu ateremsha sura nzima inaitwa Alwaqia, idha waqa'ati alwaqia, takapotokea matokeo makubwa ya siku ya Kiyama. Matokeo, wanazuoni wakasema neno waqia ni saiha, ni mgurumo mkubwa. Wengine wakasema albala, mtihani.
Wengine wakasema atwama, wakaita atwama, balaa, nuksi, nuksi kubwa siku ya Kiyama. Aswaiha, musiba, alinfijaru, mripuko, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akaleta aya ndani ya Suratu Nazia, Naziat, kaizungumzia atwama. Subhanallah, aya Mwenyezi Mungu akasema yauma yatadhakkaru al-insanu masaa, siku ambayo binadamu watakumbuka yale ambao waliacha duniani. Fa yauma idhin waqa'atul waqi'a, ambayo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitekeleza siku hiyo, lazima matokeo yatatokea. Kisha katika sura ya aya ya pili Mwenyezi Mungu akasema katika suratul Waqi'a, laysa laha laysa liwaqtiha kadhiba, sio uongo matokeo hayo, matokeo ya kweli. Katika asmau, katika majina ya siku ya Kiyama, ataghabun. Mwenyezi Mungu akateremsha sura nzima inaitwa Taghabun katika juzu la Qad Samia. Taghabun Waislamu, ghalaba, ni watu kushindana, na siku ya Kiyama kweli watu watashindana, sio mzaa. Siku ya Kiyama lazima kitatokea, lazima. Tumombe Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu yeye ni msamehevu na mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi watabiina lahum biihsani ila yawmiddin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuhusiane mambo mazuri. Katika kuhusiana mazuri yatatusaidia mbele huko akhera. Mwenyezi Mungu akasema yaumul jamu, katika majina ya siku ya Kiyama, yaumul jamu, siku ya mkusanyiko, watu wote watakaa katika uwanja mmoja, al-awwaluna wal-akhirun, wa mwanzo mpaka wa mwisho, uwanja mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ataonekana kweli mfalme Yaumuddin, Malik Yaumiddin, ambaye ni mfalme wa siku ya mwisho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu wote watakuwa katika uwanja mmoja, asaidu, hakuna kivazi, tusidanganyane, hakuna kivazi, hakuna koti, hakuna kanzu, hakuna joho, hakuna sitara. Shekh, sitara yako ni amali yako njema basi. Utavaa nguo baada ya kuingia aljanna ambayo ni starehe, na utavaa nguo ya kuweza kukabiliana na moto wa jahannam. Nguo yenyewe ya jahannam moto vile vile. Mwenyezi Mungu akasema yaumul haq, kateremsha aya sura nzima inaitwa Al-Haqqu mal-Haqq, kwamba jambo hili ni haki, halina udanganyifu. Na ndio maana habari za kiyama zilileta tabu sana wakati Waarabu wanamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nazungumzia habari za kiyama, wakapata matatizo makubwa ya kuelewa. Aidha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id, vipi tutakufa alafu tuwe udongo alafu tufufuke tena? Haiwezekani, jambo ambalo liko mbali kabisa na kweli. Mwenyezi Mungu akateremsha alhaqu. Sheikh, tutafufuliwa Sheikh.
Wewe liwa na simba au liwa na samaki, uwe sijui mkaa na nini, siku ya Kiyama Sheikh utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Al-Qari'a katika siku, katika sura, katika Qur'an akateremsha aya inaitwa sura ambayo inaitwa Al-Qari'a. Al-Qari'a Al-Qari'a. Al-Qari'a ni msiba. Mal-Qari'a, nani atakwambia kwamba msiba huyo ni uko namna fulani isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Al-Qari'a Al-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yauma yakunu nasu, watu watasimama siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalfarashi almabthuth takunu aljibalu, milima itakuwa kama vumbi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yauma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi was-samawati, ataibadilisha ardhi itakuwa ardhi nyingine. Ndugu zangu, imani ya bil yawmil akhir ndo topu ya ndo mwisho. Ndo mwisho shaka. Na takaburi katika dunia, unafanya ufisadi, unaharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaleta vitu ambavyo haviko katika Uislamu. Shekhe, fahamu kwamba kiyama kipo. Zikaja baadhi ya aya zinasifu habari za kiyama. Mwenyezi Mungu akasema katika surati Tariq, yauma tubla sarair, siri zote, mitihani yote ambao mlikuwa mnajificha hakuna anayewaona, lakini Allah anawahifadhi. Shekhe, tubla sarai, mtihani utakuwepo, sababu hakuna siri siku ya kiyama. Mtihani wa siri ni we mwenyewe, siri zote wazi, utabeba kile ulichokificha. Pale hakuna rushwa kwamba utakwenda kwa procureur vile tunakuwa tunakimbilia kule. Tutajua mali zetu tulizozipata vipi na msimamo wako katika ulimwengu. Tubela sarai, siri zote wani. Mwenyezi Mungu akasema yauma tanadi. Subhanallah, atanadu ni kuna diana, kuitana. Yauma tanadi, watu wa peponi watawaita watu wa motoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia sahala watu wa peponi kuzungumza na watu wa motoni, na watu wa motoni kuzungumza na watu wa peponi, na watu wa motoni kuongea na watu wa motoni kwenyewe, na watu wa peponi kuingia kuongea wao kwa wao. Yaumu tanadi. Mwenyezi Mungu akasema yaumul firaru, yauma yafiru almar'u min akhi, siku tutakimbiana. Yaumul firaru, Sheikh, baba atamkimbia mtoto, mtoto atakimbia baba, mama atamkimbia mume wake, mtoto atamkimbia mama. Hakuna cha mtu siku ya Kiyama, kila mtu na amali zake, hakuna kupunguziana wala kuongezeana, hamna hiyo. Hiyo hamna cha. Rehema tunayo hapa duniani ni rehema ya uzazi, lakini siku ya matokeo shekhe, hakuna hiyo rehema, hakuna hiyo, hamna hiyo. Kila mtu kuna lwake. Tumejiandaa vipi Waislamu? Tujiandae vizuri. Kiasi kikubwa sana cha Waislamu wa Bukavu tuko nje ya misikiti. Misikitini hatupo shekhe.
Wakati fulani misikiti inakuwa na nusu ya swafa. La haula wala quwata illa billah. Firaru siku ya kiyama, Sheikh, tutakimbiana. Hakuna cha baba wala mama wala mtoto, amna. Hatupunguziani amali, kila mtu atakwenda na kile alichokipanda. Ahamiyatu al-imanu bil yawmil akhir, umuhimu wa jambo hili kuiamini siku ya mwisho. Annahu ahadu arkanu al-iman, jambo la kwanza kabisa ni nguzo katika nguzo za imani ya Kiislamu. Jambo la pili, kathratu, uwingi wa habari alizozungumzia Mwenyezi Mungu na mtume wake, habari za siku ya Kiyama ndio umuhimu wake. Habari za siku ya Kiyama zina umuhimu mkubwa, sawa na vile Mwenyezi Mungu ameongea sana Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an ili kuwaonesha Waislamu kwamba sio matokeo rahisi. Umuhimu vile Mwenyezi Mungu alivyowatapa waaminifu na mahali ambapo watakapoelekea waaminifu. Akhi, swala tano inakushinda Sheikh. Hatuishi salama duniani. Tizama ndugu zetu wamepoteza uhai jana, wameanguka wote maji, alionusurika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kifo ukafanya kama unakukimbia Sheikh, hauwezi kukimbia kifo aslan. Tizama wamepoteza uhai. Hizo sababu zozote, sijui wameweka watu wengi, sijui walikuwa watu wadogo, sijui mizigo imekaa vibaya, sijui serikali haiwajibiki, lazima tufe na ule muda hatupingi, hauwezi kuenda mbele wala nyuma. Ajali la atisha. Kama tumeandikiwa sisi wote tutafia katika ule muda, wote mtakuwa kwenye safari moja na lazima muitike wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima. Hoja ni sisi kweli, tutaleta hoja. Lazima tulete hoja. Kataba Allah ma asaba min musibatin fil ardi wala fis samaa illa fi kitabi min qabli an nabra'aha. Haupatikani msiba wote ule mbinguni ardhini ule umeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thamarati hii, lazima jambo hili liwe na matunda ya imani. Kiamini imani ya bil yawmil akhir, ziyadatul iman, utasikia imani inapanda unapoambiwa habari za siku ya Kiyama. Utapoambiwa habari za siku ya Kiyama, alilmu bifadli llahi ta'ala wa adlihi wa hikmatihi, utajua kweli uadilifu na ilmu na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala itatumika siku ya Kiyama. Itakuwa ni aibu Waislamu tupewe Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbele yetu ambaye ni sunna, alafu Waislamu wajikute miongoni mwetu tumeingia katika nari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tutasema kwamba unaposikia imanu bil yawmil akhir taslima almu'min amma yafutu fi hadhihi dunya, kile ambacho kimepita duniani sio cha kwetu, lakini vya kwetu ni vile tutakavyorithi siku ya Kiyama.
Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe na imani sahihi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie imani sahihi, atujalie tumfate sawasawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana sirif anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqara wa muqama. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najjina birahmatika minal qaumil kafirin. Allahumma innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma tawaffana ma'al abrar. Allahumma tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na wale waliopita katika imani. Tusamehe makosa yetu ya Rabbal Alamin. Tujalie khairi na baraka kutoka kwako ya Rabbal Alamin. Tujalie kuona njia ya haki na kuweza kuipenda na kuweza kuifuata na kuitamani ya Rabbal Alamin. Tujalie kuiona shari na kuweza kuichukia na kuikataa, na utukinge na mbali na shari hiyo ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tunakuomba mwisho mwema. Wasamehe wazazi wetu wote ambao waliotangulia, na wazazi wetu, wakaka zetu, baba zetu, wadogo zetu ambao wote kwa jumla waliotangulia katika makaburi yao. Jaza kaburi yao nuru ya Rabbal Alamin. Wajaze katika kaburi yao nuru ya Rabbal Alamin. Wajalie kaburi zao miongoni mwa bustani za peponi ya Rabbal Alamin. Na sisi tuko nyuma yao, Mwenyezi Mungu tujalie hatima njema, na utujalie hatima njema, na utupe khairi na baraka katika hatima zetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar.